Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hamisi Blafia.
Ndio.
Mimi nimekuja na changamoto, nimetembea sana kwa waganga. Hakuna waganga wasionijua nchi hii.
Waganga wote wanakujua.
Wananifahamu vizuri sana. Maana waganga nilikuwa nawapenda kama vile maji ya kunywa.
Waganga.
Waganga hao hao. Bahati mbaya sasa, baada ya safari zangu zote nikaenda kuoa kwa mganga wa kienyeji.
Rudia tena, ukaenda
Nikaenda kuoa kwa waganga wa kienyeji.
mtoto wao.
Mtoto wao hapo ndo yaliponikuta makubwa zaidi ambayo Mwenyezi Mungu ndo anajua. Nimejenga nyumba Mlandizi ya vyumba 12, nikamchukua yule mama akae pale.
Ah. Ndio. Aha. Ah.
Baada ya kujenga ile nyumba nikapiga tofali kama 3000 zikawa nje pale.
Ndio.
Baada ya kuweka zile tofali pale nikanunua na mabati, vitu kama vya milioni 70 vilikuwa mle ndani.
Ndio.
Nikaanza kupigwa password kidogo kidogo. Miaka miwili mimi sijakanyaga Mlandizi.
Miaka miwili.
Kabisa, mtume nakwambia. Siku tayari shapigwa password.
Mama amekupiga password.
Tena siku hiyo uko hapa, mimi nilikuwa nimekaa viti vya mbele hapa.
Ah.
Mtume siku ile unaongea kama ulikuwa unanigusa ndani ya nafsi yangu. Ndio ulikuwa unanigusa ndani ya nafsi yangu.
Kama nilisemaje?
Ulikuwa unasema kila aliyechukua mali zako atazirudisha. Na mimi ndivyo ilivyotokea hivyo.
Ukwenda kwa miaka mingapi?
Miaka miwili na mali ziko pale.
Na mali ziko pale. Niliposema hivyo nini kimetokea?
Ulivyozungumza hapa mimi jioni nikaondoka nikaenda mpaka Mlandizi.
Siku hiyo hiyo
Siku hiyo hiyo mgongoni na keki na udongo na maji. Kufika pale keki nilikuwa na upako, yani vifaa vyote nilikuwa navyo.
umebeba keki ya upako, maji ya upako.
Nikasema hakuna kazi itakayonishinda mbele ya macho yangu.
Ndio.
Kila kitu kitawezekana.
Piga Yesu makofi ya juu. Aha.
Mtume nilipofika pale yule mama alishangaa. Eh bwana wewe mbona unakuja bila kunipigia simu? Nikamwambia nakuja.
Anauliza umekujaje?
Umekujaje? Mbona kunipigia simu? Nikamwambia unikupigia simu nakuja nyumbani kwangu kwa ajili ya nini? Si nimekuja nyumbani kwangu, simu inakuhusu nini?
Ah.
Hata kama ulinzi ningechukua rungu ningelala mlangoni, ningelinda, wewe si upo?
Aha.
Kilichotokea sasa hapo.
Ah.
Nilipofika pale akaniambia wewe mbona umekuja kwa kasi kubwa sana?
Kwa?
Umekuja na kasi kubwa, mbona sikuelewi? Nikamwambia utanielewa tu.
Aha. Ndio.
Akaniambia nasikia kichwa kinaniuma sana. We vipi? Nikamwambia kichwa kinaniuma.
Anasikia kichwa kinauma.
Nikamwambia mimi nimekuja niko vizuri tu.
Aha.
Nikamchomolea chupa ya maji, umewahi kutumia mafuta? Akasema haya nimeasi mafuta ya upako. Nikamwambia yes. Je, vipi? Unayatumia? Akasema nayatumia. Na maji je unakunywa na keki? Nikamkatia, nikamwambia kazi yako imeisha hiyo.
Aha.
Baada nikachukua, nikamwambia mimi nitasubiri operation kwa familia, nikamwaga udongo na maji nyumba yote ile.
Ah.
Tukaingia kulala ndani. Baada ya kuingia kulala ndani usiku tumelala kama saa 8 hivi. Na kwenda kujisaidia na washa taa, nakuta kapu la uganga liko pembeni.
Kabla uganga.
Kabisa ninachokwambia. Nikaamka nikachukua simu nikaenda nikaipiga nikarudi nikatulia kimya.
Ukalipiga picha.
Nimepiga picha.
Ndio hilo.
Ndio hilo hapo.
Ulikuwa hujui kama liko ndani humo.
Na sijui si baada ya kumwaga nani mafuta na maji ndio vitu nikaviona hivi. Kwa macho ya kawaida nisingeona.
Aha. Ndio.
Lakini kwa upako nimeona.
Hayo ni mahirizi.
Hayo ni yani huo ni mzigo, yani ni kapu zima hilo.
Vikapu.
Hilo kapu mtume.
Hiyo ni mitambo.
Hiyo anakuambia hiyo ni mitambo ya teknolojia hapo, silaha zote ziko hapo.
Aha.
Kwa sababu nani ili kapu mimi nalijua kwa sababu huyu nani ili kapu ili huko nani ukweni nimewahi nimeliona kapu kama hilo hilo.
Umewahi kuliona?
Nimeliona na mimi ndio nilikuwa kwa kipindi kile, unajua unapokwenda kuoa kwa mganga ukajua shida zako zote zitaisha, kumbe unachukua unajiweka kamba shingoni mwenyewe.
Aha.
Basi baada ya hapo kuna shamba nilikuwa nimenunua Ruvu kama eka 20 hivi.
Ndio.
Baada ya kuona pale vitu vyangu havieleweki asubuhi, nikaamua kwenda Ruvu kule.
Kwenye shamba lako.
Kwenye shamba langu nikafika mpaka Ruvu kule. Sasa
Nako ulikuja wapi kwenda?
nakwambia miaka miwili mtume, nauli shilingi 2000 hapa kwenda hapo, yani kuna kazi gani hapo?
Ukaenda.
Nikaenda kufika kule shamba pale kulikuwa na nyumba ya wakwe zangu, kuna kabaki kaka yao pale, maana wale baba mama waganga walishakufa tayari.
Ah.
Nikachukua shilingi 2000 nikaipaka mafuta ya upako.
Aha.
Nikamwambia hii nikaenda kumpa fulani bini fulani, yale makapu yote ya uganga atatoa. Na mtume ndo kilichotokea. Nikamkabidhi 2000, sawa. Nikamwambia bwana nimekuja, nikadanganya, nikaja nimekuja na mdogo na kijana huyu ndo alizaliwa kwenye madhabahu hii. Kwa hiyo anataka kwenda kusoma, anataka kuja nini? Kuja kupata dua zake mbili ili maisha yake yawe mazuri.
Aha.
Kweli na ilivyotokea yule bwana akatoa makorokoro yote mtume akawekwa kule nyuma, nikasema kazi imeisha hiyo.
Ya uganga. Aha.
Kazi imeisha. Wakati yule bwana anaondoka, mimi nikachukua maji na mafuta nikatengeneza yote, kila kitu, sikuacha kitu mle kwa sababu tayari mimi nishaumizwa tayari.
Ukamwagia.
Basi mtume mimi kutoka kule nikarudi zangu nyumbani pale. Namuuliza yule mama, haya matofali 3000 yamekwenda wapi? Oh, yalikuja mafuriko yamekwenda, naomba funguo niende store. Mtume, kama jela sikio mimi ningekwenda.
Kama
Kama jela mimi ningekwenda. Lakini nikamshukuru Mungu nikasema hasira hasara.
ukakuta kila kitu kimechukuliwa.
Kila nakwambia kulikuwa na mali ya zaidi ya shilingi elfu yani milioni, yani sino, nakwambia vyote vimekwenda.
Milioni 70.
Milioni 70 vyote vimeenda.
Na ulikuwa usikii kwenda.
Usikii kwenda, yani ile hali ya kusema nitakwenda, nitakwenda kesho, nitakwenda kesho. Hiyo ndio kilichonitokea huko.
Aha.
Sasa baada ya kuingia kule store namuuliza bwana, haya hivi vifaa viko wapi? Oh, huko ndani kuna nyoka mkubwa. Nikamwambia, nikamtuma ile kijana kanunue panga kule, akaenda kununua panga, tukamuona huyo nyoka huko ndani. Hakuna cha nyoka wala mjusi. Mtume, nilikuwa nimepanga milango, wamepanga matairi chini, vile vifaa vingine madirisha wakayapanga mpaka juu. Naingia ndani mtume, nimekuta milango 10 na madirisha 8, vitu vyote vimekwenda, tofali vimekwenda. Mtume, kweli roho iliniuma sana. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwepo kule kule, nikampigia simu akaja, nikamwelezea pale, akaangalia hali jinsi ilivyo. Nikamwambia bwana, unaona matokeo? Akasema nimeyaona haya. Sasa inakuwaje hapa? Nikamwambia tumwachie Mungu, mimi ngoja kwanza nirudi Dar es Salaam. Mimi nikarudi huko. Nikaja kukaa siku ya 5 na kwenda mtume, nyumba nzima kuanzia wapangaji na mama mwenye nyumba wameingia gizani.
Wote wamekimbia.
Wote wameingia gizani huko. Nyumba iko free. Na shamba langu huko limerudi, nilikwenda nikamwaga mafuta ya upako, kila kitu kimekwenda sawa.
Wote wamekimbia.
Hilo shamba mtume nilikwambia miaka 20 sijalima, yani ukifyeka ukiondoka hurudi. Mimi nakwambia ukweli. Ukifyeka ukirudi yani huendi kabisa huko.
Sikilizeni nyinyi watu, kuna watu una eneo, una nyumba, unamweka mtu anafanya vitu vyake, huendi tena. Sasa ninawafungua, lazima mkachukue vitu vyenu. Lazima mkamiliki vitu vyenu.
You possess your thing.
Kila aliyekalia mali yako hata moto utamwakia.
Sat on the thing, there'll be fire.
Moto utamwakia.
Fire will be burned.
Aha.
Basi mtume baada ya kurudi pale siku hiyo akaanza kunitisha kwa maneno. Nakwambia safari wewe hapa Mlandizi kama utaishi kwa amani labda sio mimi.
Aha.
Nitakufanyia chochote. Nikamwambia wewe mtoto mdogo tu, sawa. Habari zote ziko kawe, wewe huna lolote hapo. Hayo maneno ya mfamaji. Kesi imeisha hiyo.
Kesi imeisha.
Kesi imeisha hiyo. Yaani mtume anafarijika leo kusimama kwenye madhabahu hii, na yani nilikuwa na hamu sana ya kusimama hapa. Na ninashukuru nimesimama hapa.
Hallelujah.
Alafu kuna tatizo moja mtume, tangia nimeoa mwanamke wa pili.
Huyo ambaye ndio mtoto wa mganga.
Sio, kuna mwingine.
Kuna wengine ulioa.
Sasa ndio utafanya nini? Unafikiri ushapigwa password kule unafanyeje sasa? Lazima ujisaidie upande mwingine wa pili.
Ukaoa.
Nikajisaidia upande mwingine wa pili. Sasa yule mama baada ya kuishi naye, kuna kipindi nilikuja kutoa ushuhuda mpaka umeme mimi ulikatika.
Umeme ukapotea.
Mtume, nafikiri unakumbuka kuna ile mwanaume kwa mwanaume. Unakumbuka kuna siku moja hapa nilikwambia walikuja TANESCO na hii wa kiroho wakaja wakafungua na umeme ukawaka.
Ukawaka umeme.
Umeme ukaja moja kwa moja.
Piga Yesu makofi.
Sasa kuna mama ambaye nilikuwa naishi naye na yeye mwenzangu yule akawa na matatizo yake mpaka leo siku zake hazipati, hana, yani ana mtoto mmoja, hana mtoto mwingine, yuko hapa.
Yuko wapi?
Yuko hapa.
Mwambie aje.
Mama Amina njoo.
Njoo huyo.
Njoo huyo hapa.
Njoo hapa, njoo hapa wote. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Haya mama, umebarikiwa. Njoo usimame hapo. Unataka mtoto mapacha wa kiume wote.
Wa kiume. Ndio. Njiani akanambia wewe utozaa kamwe, utozaa kamwe mpaka unaingia kaburini.
Bibi yako akakwambia wewe utazaa tena.
Kama utazaa mimi sio binti fulani, kwa jina simtaji. Kwa hiyo ndio ikatokea changamoto hii hapo bibi yangu.
Bibi yako.
Kwa hiyo mwenzangu umeme ukakata na mimi siku za hedhi zikakata, mpaka sasa hivi hapa sijaziona.
Haya. Sasa mnajua ndio ile naambia wengine wanawekewa X. Leo tunaweka tiki.
We are putting tick those who put X.
Naomba mafuta. Anamwambia kama utazaa mimi sio mtu fulani. Yuko hai. Uwe na amani. Wala uhitaji kumtaja.
Sema amen. Atajitaja. Maana asipotubu
If he doesn't repent
na kuacha uchawi
and leave witchcraft, he will die.
atakufa. Ninampa siku 3
I'll give him 3 days in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako juu. In Jesus name. Mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnafanya nini?
Tunaumbuka.
Ondoka haraka. Leo mmeharibiwa kazi zenu. 1, 2, 3. Out. In Jesus name. No, no. Kuanzia sasa tusogeze hapo. Utaona siku zako siku 3 kila mwezi umefunguliwa, na mwakani majira kabla hayo utazaa watoto mapacha wawili. Na wewe umefunguliwa, mkeo atakuzalia watoto mapacha wawili wa kiume. Neema iwe juu yako. Neema iwe juu yenu. Kazi za wachawi zimekufa na nyinyi nenda mkafanikiwe. Nenda utafanikiwa, weka mikono. Nenda utafanikiwa. Haleluya. Na wewe pokea pale ulipo Jesus.